Sawa, namfahamu. Lakini mimi namfahamu kwa kuwa umekuwa wewe, kwa sababu kazi ambazo anatakiwa zifanye unazifanya wewe. Ashaga kufanya sijui wewe ndo mwanamke, yeye ndo mwanaume. Unaosha vyombo, unapika, unampikia, muda mwingine analeta mabwana unakula pale, unamtandikia kitanda, watoto wanajisaidia, unaenda kuzoa. Kivipi sasa?
Kisiki, hayo ndiyo mapenzi na huo ndio upendo wa dhati. Ukiona mimi namsaidia mke wangu kazi za nyumbani ni mapenzi baba.
Dada wa bando kawa tegemeo kwenye familia. Dada wa ba kawashangaza watu kwenye hii dunia. Dada wa bando kawa tegemeo kwenye familia. Dada wa ba kawashangaza watu kwenye hii dunia.
Hebu nisikilize. Nisikilize vizuri wewe changu doa. Naomba hii vyombo irudi ndani. Sasa kama unataka kujua upande wangu wa pili, endelea sasa kuna ndii kuleta.
We toa hela kwanza. Kaka sikia, nisikilize kwa makini. Mimi nimekuja kutafuta hela mjini. Sijaja kushangaa majumba wala wanaume. Una uzuri gani? Nataka hela yangu. Toa hela yangu, rudisha vyombo ndani. Tena sasa hivi sitaki hiyo 10,000, nataka 20,000 kwa umenisumbua. Nimekaa nimekusubiria na shughuli zangu mimi mwenyewe mwanamke. We kaka, nataka hela yangu.
Hela kitu gani wewe? Wewe umekuwa mfuko. Yaani wewe hela tu, hela tu naongelea hela tu. Afu sikia nikwambie, nikibadilika hapa utanijua mimi ni nani. Hapa huko kwangu ujue. Sasa unapoanza kuleta mashauzi kwangu.
Sasa nisikilize kwa makini. Hela yangu unanipa unipi? Sinaongea na wewe au?
Basi poa, hamna noma. Fanya kitu kimoja hapa sababu swala la kuanza kusumbuana na wewe, hebu shika hapa.
Hainitoshi, niongeze. Ongeza.
Swala ujifanye umekuwa na ndii wewe. Swala ya ovyo kabisa.
Nisikilize, acha ubwege, badilika. Kwenye vikao vya wanaume tunazungumzaga mambo ya msingi sana. Huenda wewe hauhudhurii, ndio maana mwanamke wako amekufanya.
Yaani Sharifu, kama mimi kufanya hayo yote kwa mke wangu, naona ni mimi ni ubwege, ni bwege.
Sharifu baba yako.
Kisiki, kama unaona mimi kumsaidia mke wangu ni ubwege, basi acha niendelee kuwa bwege. Mimi nadhani nikuache, kwa maana hayo ni mambo ya upendo, na mimi na mke wangu tumekaa na kukubaliana. Kwa naona safi kabisa, maisha ni mepesi eh?
Wewe sio mwanaume tena. Wewe tutakuita Fatuma, na kama sio Fatuma wewe ni Ashura. Kwa sababu mwanamke ndo atakuwa MBOYA, ila wewe utakuwa Ashura.
Vai, wewe ni mwanamke mzuri sana na wanaume wachache ambao wanaweza wakatambua thamani ya uzuri wako.
Unasema kweli au unanisifia tu?
Kwani huniamini?
Nakuamini, lakini si unajua sisi wanawake tunadanganywa kama watoto.
Vai, wewe ni mzuri sana na huwa na enjoy sana michezo yako kitandani.
Ah ah. Unasema kweli?
Kaka, nitangulize samahani kwanza. Leo sio siku ya kwanza wala sio siku ya pili kukutana na wewe au kukuona. Nisiwe mwongo wa hisia zangu kaka. Mimi kiukweli nimetokea kuvutiwa na wewe na nimetokea kukupenda.
Lakini dada, nakuona una nguo za shule, alafu unaniambia kuwa unanipenda.
Yeah, swala la shule hilo niachie mimi.
Lakini mchumba, miaka 30 hiyo, vipi kuhusu serikali?
Hilo niachie mimi, nitajua nitafanyaje mwenyewe. Kingine wala usiwaze, mimi niko kwa ajili yako. Kila kitu nitafanya kwa ajili yako, wala tusiwe na wasiwasi.
Hivi nikuulize kitu Mai?
Niulize.
Vai, hivi huyo mume wako waga anakupa nini? Unajua simpendi sana.
Kiukweli tu halisia ndo kama jinsi unavyomuona. Kwa hiyo hakipo cha zaidi.
Nakuomba uachane naye, nataka nikubadilishie maisha.
Kweli.
Kweli, kwani uniamini?
Sio kipenzi tu nidanganya, alafu niachane na bwana wangu, najua kwamba nabadilishiwa maisha, nakaa kwenye maisha mazuri, alafu ndio uje unitelekeze.
Una wasiwasi na mimi?
Basi mimi nipo tayari, lakini tu nifanyie ninachokitaka.
Basi usijali. Ngoja nikutumie.
Nakupenda.
Utaenjoy zaidi.
Hey, wow. Asante sana. Mwah.
Umeona mambo hayo sasa? Mimi nakwambia achana na huyo jamaa.
Oya, vipi nyumbani familia na shemeji?
Ah, familia iko vizuri. Lakini nilivyofika nyumbani mwanangu nilimtandika. Dadi yo nakwambia nilimpa, nilimuweka. Kwanza picha linaanza tu. Nikamkusanya. Akajaa kwenye mfumo. Nikampiga ngwala moja kwa chini. Sasa pale chini nilimfuata nikamshika. Nikampa za uso hizo. Nikampa, nikampa, nikampa na kuja kumuinua na malizia.
Sasa Paulo,
Ndio.
kuna kitu kimoja nihitaji nikwambie.
Sawa.
Tunafahamiana.
Ndio.
Najua we ni mgeni kwenye hiki kijiji.
Sawa.
Na kwa kuwa nakufahamu wewe ni mgeni kwenye hiki kijiji, na ndio maana nahitaji nikwambie haya. Ili kesho na kesho kutwa lisije likakukuta na mimi nikaingia kwenye msalaba wa kukusaidia kwa sababu tunafahamiana. Jitahidi kwenye mienendo yako, kwenye njia zako zote unazopita, usimpende mke wa mtu.
Ah, adabu imemkaa. Yaani nakwambia dadi yo adabu imemkaa yule mwanamke.
Mzee, lakini pale si alikutambia sana pale.
Sasa kutamba pale si nilikuwa na mstai tu dadi yo. Ningewezaje kuleta fujo pale kijiweni? Si hata nyinyi mngeniona na watu wengine wangeniona huyu jamaa ni punguani. Anampigaje mwanamke mbele za watu? Ndio maana nilimstai nilivyofika nyumbani. Weee! Nakwambia adabu imemkaa.
Unajua wanawake ni viumbe dhaifu sana. Lakini pale inapotokea kwamba wameshatoa makucha, ya. Huwa ni watu hatari mno.
Unajua nikwambie kitu blaza. Kwenye hiki kijiji takuja nifunge mtu. Takuja niweke mtu ndani kwa sababu naona mmenifuatafuata sana.
Kwa hiyo ninachokizungumza hapa hakina maana. Wakati niko hapa kwa ajili ya kusaidia usalama wako.
Kati ya mimi na wewe nani wa kusaidiwa? Alafu kuhusiana na wake zenu, kama ninawachukua, siwaambieni wakae ndani. Kwa sababu mimi siwafuati majumbani mwenu au majumbani kwao siwafuati au wanawake. Ni wao wanakuja, unaona? Wanapenda uzuri wangu nini, hela. Si unajua hela ni sabuni ya roho. Kwa hiyo mimi siwafuati, wao ndo wananifuata. Kwa hiyo nyewe wazuieni. Kama mnaona wanatoka sana, wafungieni kwenye majumba yenu. Mimi nadhani kama huna cha kuongea kingine, mimi naona niendelee na mambo yangu.
Haina shida. Ila siku likikukuta usije ukaniita kwamba fulani tunafahamiana. Kwa sababu umesema nijichenge, acha nijichenge mazima. Lakini kwa wake za watu, shauri zako.
Kangu.
Niambie.
Unaonaje tukitengeneza mazingira tukaenda nyumbani?
Nataka kwenda lini?
Mimi nilikuwa naona labda kwa mwezi ujao hivi ndo mambo yanaweza kuwa yako safi safi, tukasalimia kidogo wazee. Maana kule kuna zile zinaitwa mbute, nimezimisi kweli kweli.
Sasa kama unataka tuende nyumbani mume wangu na ujitahidi, cheki nywele, watenda hata waniseme. Jamani, jaribu basi hata kuona kama muonekano mradi na mimi navutiwa.
Ndani mke wangu nitajaribu.
Wenyewe. Karibu.
Mambo. Safi, mambo.
Oh, salama hivi yani?
Asante, naona umependeza. Sasa shoga yangu sikia.
Kawaida yetu.
Mimi nimekuletea hela ya kikoba make kuna sehemu na wahi.
Ah, shoga.
Tuonana baadaye.
Mzee Masalio.
You know. Kumbe ni nyinyi.
Naona ushapiga vyako babu. Sasa mbona tunaumizana?
Samahani bwana.
Shida yako ndo hiyo. Alafu tunaumizana hapa mwanangu. Ndo nini sasa?
Salamu kwanza, mambo mengine baadaye. Wazima?
Safi safi.
Mnajadili nini sasa hivi? Au umekaa kama nyanya chungu?
Alafu mlevi kisiki, nisikilize vizuri. Unapokuta watu wamekaa wanajadili masuala ya maisha, usio unafika tu unapalamia palamia watu, utakuja uwe mlevi matawi wewe.
Unajua tuna mapengo mawili eh?
Nitajitahidi make nimeipata hiyo hiyo. Kesho nitakuletea nyingine.
Haya basi poa.
She, mimi naenda.
Sawa shemeji, karibu.
Haya, baadaye.
Ah, shoga karibu. Wewe
Mkangu. Mkangu. Kawaida tu hiyo.
unanijua vizuri, umeanza kunichokonoa eh? Eh? Sina kuuliza, umeanza kunichokonoa? No. Afu wewe. Au unataka nikufanye kama asubuhi?
Ni kweli kabisa. Ni kweli anachokizungumza Dadio. Hii tabia yako ya ulevi itakuua mwanangu. Angalia sasa hivi asubuhi wewe umeshalewa. Umekula saa ngapi?
Bora niwe mlevu kuliko kuwa malaya. We ni malaya. Wote nyie ni mnanunuaga malaya malaya tu.
Acha ujinga.
Ujinga upi?
Una ushahidi gani?
We, ushahidi gani? Afu nyie wote ni mazumbukuku. Mnatembea na mwanamke mmoja eti na nyie mnajidai marafiki. Marafiki mnatembea na mwanamke mmoja. Ina maana gani sasa?
Hebu sikia.
Sikie nini na wewe?
Afu tulie, atakuja nikuamshie wewe mzee. Kisiki, usinichanganyie habari.
Wewe.
Sikiliza nikwambie. Unajua huyu kazoea masuala ya kwenye magumwamva. Kwa sababu mtu wezi ukiamka ni pombe, ukilala ni pombe, ukienda kunya ni pombe.
We.
Yaani we kila kitu maisha yako yote pombe. Badilika wewe.
Inakuuma nini?
Muone kichwa.
Afu sikia.
Amini sasa.
Habari ya kuingilia mambo ya watu yasiyokuhusu, achana nayo.
Nyie ni marafiki. Sasa kama ni marafiki, kwa nini mnatembea na mwanamke mmoja Esther? Wewe ushaga tembea na Esther na wewe unatembea na Esther. Mnamfanya kama mpira. Kwa nini? Nimewapiga msumari wa moto. Mnatembea na mdada mmoja, je kama ana ukimwi? Yule ni malaya, ni cha wote waone.
Hii hela ya mjumbe mimi naitoa wapi jamani? Hivi hela ipotelee ndani? Yaani mwanaume ndo namuuliza, nilikuwa nahisi kwamba labda akachukua akapeleka kwa marafiki zake vijiweni. Haya, na yeye anakataa hajachukua hela. Sasa hela imepotea kigeni. Wanashindwa kuelewa sasa. Huyu mama nitamwambiaje na alivyo mrefu huyu mama? Karibu.
Misha karibia. Shogangu, hata usiniletee kiti. Kwa maana sina muda wa kukaa. Ninachohitaji mimi ni pesa yangu tu niweze kuondoka.
Ni kweli Agi. Ila sasa pesa ilipotea.
Karibu.
Safi safi. Nimekuja kwa sababu nimekumisi.
Si unaelewa utaratibu wangu?
Utaratibu na ufahamu mama. Mpaka kufika hapa najua. Kwa usijali sana.
Ninachohitaji ni hela yangu tu niweze kuondoka.
Ni kweli Agi. Pesa nimeikusanya yote ikaenea. Lakini cha ajabu jana naenda ndani kwamba nikuchukulie pesa nikuletee. Pesa sioni.
Uioni? Uioni ya kwako ila sio ya kwangu.
Udugu wangu, si kwamba nafanya kusudi, ila nimekutwa tu na hilo janga. Kwa maana sikupenda kabisa kukucheleweshea pesa yako, na una imani kabisa kwamba huwa narejesha inavyopaswa. Wewe mwenyewe shahidi shoga yangu. Kwa hiyo ni tatizo tu, ila pesa yako mimi nitakupatia.
Lini utanipa pesa yangu? Mimi ninachohitaji ni pesa yangu leo leo. Hakuna linalolala wala linaloamka. Ninachohitaji ni hela yangu Vai. Usinichezee.
Lakini udugu wangu, 20,000 nitakimbia nayo kwenda nayo wapi?
Sitaki kujua utakimbia au utabaki. Ninachotaka mimi ni hela yangu. Nimeitesekea Vai, ujue hiyo hela.
Ndicho nachokuambia kwamba mimi hela nimeikusanya ndiyo shoga yangu, lakini hela imepotea kwenye mazingira ya kutatanisha, wala hata sielewi mpaka muda huu sijui.
Nimekwambia hivi, iliyopotea ni ya kwako. Unanipa hela yangu au haunipi?
Waza ulikuwa wapi, mbona moyo wangu uliteseka kule, ila yanapona makovu, dada wa bana nifuta machozi. Nawaza ulikuwa wapi, mbona moyo wangu uliteseka kule, ila yanapona makovu, dada wa bana nifuta machozi. Dada wa bando kawategemeo kwenye familia. Dada wa ba kawashangaza watu kwenye hii dunia. Dada wa bando kawategemeo kwenye Kwenye familia. Dada wa baa kawashangaza watu kwenye hii dunia. Dada wa baa. Oh, dada wa